Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And in case you don't know, utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini. Hayo maandishi yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Bana, moja kati ya vitu ambavyo vinadaiwa kumuondoa Jonijooo Wasafi, as we all know kwamba tayari Jonijooo ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi FM na Wasafi TV kwa ujumla tayari keshaondoka katika ile himaya ya Wasafi, na this time around Jonijooo anaenda kuelekea TVE kule ambako atakuwa akifanya kazi chini ya mkurugenzi Majizo, na Majizo ameweza kuthibitisha jana kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. And in case you don't know, kitu ambacho aliweza kukiandika mtu mzima Majizo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, nitakusogeza nacho. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Moja kati ya vitu ambavyo ameviandika huyu mtu mzima Majizo ambaye pia ndo CEO wa EFM na TVE kwa ujumla, au wenyewe wanavyopenda kujiita, wanapenda kujiita Waswahili. Aliandika hivi: Jonijooo, unasema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa, na tambua uwezo wako, njoo tulisongeshe. Mimi CEO wa Waswahili nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo. Kuanzia leo EFM Tanzania na TVE Tanzania ndio familia yako, karibu sana. Akawa ametag baba yako, afu akawa ametag Jonijooo. Sasa baada ya kuwa Jonijooo amethibitishwa kwenda TVE, kuna screenshot moja ambayo inasambaa, sitaweza kuisoma tafadhali, lakini screenshot hiyo nitakuelekeza sehemu ambayo unaweza kaenda kuiona. Ni moja kati ya screenshot za wafanyakazi wa Wasafi ambapo walikuwa wanalalamika, yani ni moja kati ya wafanyakazi wa Wasafi walikuwa wanalalamika kwamba Wasafi pale wanalipwa mishahara midogo, pale wana maisha duni and all that. Sasa screenshot hiyo na kudirect uende katika page ya Wema King katika Instagram, utaweza kukuta hii post, utaweza kuisoma vizuri na utaweza kuielewa. Sasa baada ya mtu huyo kuwa amepost hivyo, hii screenshot imeanza kusambaa tena na kudai kwamba huenda malipo duni au mshahara mdogo ndio umeweza kumuondoa Jonijooo pale Wasafi. Mimi na wewe tufahamu, usisahau kuniwekea maoni kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha. Boom.